Mambo vipi mwanafamilia wa 2gether Online? Ndio tumekutana kupeana taarifa zote ambazo zinatokea kwenye mitandao ya kijamii, na hapa tupo na Konde Boy pamoja na mwanadada Kajala Masanja. Kuna peji moja hapa ya udaku imeweza kuposti video ikimwonyesha Harmonize kipindi hicho bado yupo na Kajala Masanja. Walikuwa ni watu wa gym sana, walikuwa ni watu wa mazoezi sana. Sasa watu ni kama vile mpaka leo hii mashabiki wa Harmonize hawajaridhika kabisa kwa shemeji yao ambaye yupo kwa sasa, namzungumzia Posh Queen. Watu wengi ni kama vile wanaona penzi limepoa. Wanampenda Harmonize yule ambaye alikuwa na makashikashi, Harmonize ambaye alikuwa na vitu vingi sana. Yaani kila kukicha basi inakuja tukio, kila kukicha ni tukio. Sasa wanamuona kama vile Posh Queen ni mtu ambaye kapoa sana, sio mtu wa drama. Yaani wanachokitaka wao Harmonize aendelee kuishi maisha yale ambayo alikuwa akiishi akiwa na Kajala Masanja. Unajua zile amshaamsha, mambo mengi, mara mahakamani, mara polisi, mara si imekuwaje. Kwa watu wengi wanataka hizo mambo ziendelee kuwepo kwa Konde Boy pamoja na Posh Queen. Ni kitu ambacho kikweli hauwezi mkaforce au wakalazimisha kiwe hivyo, kwa sababu kila mmoja ana mtindo wake wa maisha wa kuishi. Huwezi ukasema kwamba mimi nataka niwe kama Kajala, kitu ambacho utalazimisha uwe kama Kajala, lakini kuishi yale maisha ya Kajala inakuwa ni kazi. Hatumuoni Posh Queen akiwa anaenda gym. Sio mtu wa mazoezi kivile, hata kama anaendaga gym sio mara kwa mara kama ambavyo alikuwa anafanya mwanadada Kajala Masanja. Kajala Masanja yeye ni sehemu ya maisha yake, kwenda gym ilikuwa ni kawaida. Sasa kuna hii video ambayo imeweza kupostiwa, Kajala Masanja akimpiga kwenye makalio ya Harmonize na Harmonize akashuka, alikuwa anafanya mazoezi, wakaanza kukimbizana. So watu wengi wameweza kuvutiwa na kusema kwamba jamani, tumeimisi couple, tunatamani iweze kurudi tena kama ambavyo ilikuwepo mwanzo. Hebu tuangalie kwanza video afu tuone watu wasema nini kwenye comments baada ya video kuwa imepostiwa. Kama tutaka kuangalia, huyu hapa akaja akisema kwamba kweli bana, ili penzi lilijua kutufurahisha sana. Yaani mimi nilikuwa na furaha mno nikimwona Konde Boy na Kajala Masanja. Wasema kwamba lazima video kama hizi kuna moja anakuwa anaumia. Kwenye video kama hizi kuna moja anakuwa anaumia kabisa. Inaweza kuwa ni mwanamke au mwanaume. Kwamba ukiangalia video kama hizi lazima kidogo zikuumize. Anaweza kuwa anaumia Harmonize au anaumia Kajala. Harmonize sasa hivi yupo na mwanamke. Na Kajala mara nyingi yani yeye kuja kujua mahusiano yake ni kazi, kwa sababu ulikuwa unaambiwa hata kipindi kile ambacho yupo na Harmonize yeye, ile issue za kujiweka public sio mtu wa hivyo. Alikuwa na date na kina Quick Luck, lakini ilikuwa kama vile siri fulani hivi. Amedate na watu wengi tofauti, lakini hakuwahi kuwaweka wazi. Ila tu kwa sababu aliingia kwa msanii ambaye pia ni mtu wa matrendi, mtu wa kiki, so akajikuta penzi lake linajulikana. Huenda Kajala pia mpaka sasa hivi yupo na mwanaume, lakini kumjua sio mwanaume ndio inakuwa ni kipengele kweli kweli. Wasa kwamba walijua kweli kusimamisha Instagram kipindi hicho. Yaani kila kukicha walikuwa ni wao. Peji zote za udaku ziliwaandika wao. Lakini sasa hivi Harmonize ni kama vile kapotea kabisa. Mshabiki anakwambia walijua kusimamisha mitandao ya kijamii, lakini kwa sasa hivi ni kama vile wamepotea kabisa. Yaani si Harmonize si Kajala. Kwa kwamba yani mimi sipendagi mwanamke anishike kwenye makalio, kwa kweli tunaweza tukapigana usiku nzima. Yaani hicho kitu huwa sipendi kabisa. Kwamba huyu hapendi kushikwa kwenye makalio. Of course wanaume wengi bana huwa hatupendi. Tena bora ushikwe hata na mpenzi wako, ila sio mshikaji bahati mbaya akushike. I say mnaweza mkarusha ngumi mpaka asubuhi, maana huwa sio ushikaji. Wasema kwamba ili penzi siku hizi lilikofikia, I say alikuwa anataka kuandika si nini hiki, lakini anasema kwamba lilikofikia sasa hivi ni kama vile lingekuwa limefikia sasa hivi lingekuwa la moto zaidi. Okay, nimemwelewa.
Wanasema kwamba Kajala alikuwa anampenda sana Harmonize. Anasema kwamba Kajala alikuwa anampenda sana Harmonize. Ukiangalia tu jinsi ambavyo alikuwa anaishi, walikuwa wanaonekana ni watu ambao wanapendana sana. Akasema kwamba hivi hii ndo ile part 1 au ni part 2? Kwa sababu wamewahi kudate mara mbili. Kuna part 1 ambayo ilikuwa ni ya upendo wa kweli. Kuna huyu hapa anasema kwamba walikuwa wanapendana, hii part 2 bana, sio part 1. Kwamba penzi pekee ambalo liliwahi kuwa na part 1 na part 2. Harmonize amekuwa na Kajala mara mbili, baadaye wakaachana tena, baadaye Kajala akabembelezwa akakubali kurudi kwenye mfumo, wakarudiana. Kwa hiyo ndio maana hapa nakwambia hiyo mnaizungumzia ni ya part 1 au part 2, maana wamewahi kudeti mara zaidi ya mara mbili. Huyu anasema kwamba Harmonize kipindi hicho alikuwaga ana furaha kweli, lakini furaha yake yote ilikuja ikafutiliwa mbali, ila sasa hivi naona ameshajipata tena. Sipendagi kitendo cha mwanamke mimi kunishika kwenye makalio. Yaani mimi kwa kweli tunakosana kabisa, hata kuachana bora tuachane, hata kama ni mke wangu niko radhi nikupe taraka urudi nyumbani kwenu, kwa sababu sipendi mwanamke anishike kwenye makalio, tutamaliza vibaya jamani se. Huyo anakuambia hivyo kwamba katika kitendo ambacho hakipendi yeye ni kushikwa kwenye makalio, kwa hata kama ni mke wake yuko tayari waachane kabisa, kila mmoja aanze maisha yake yeye anoyajua, lakini sio kufikia tu kumvunjia heshima na kumshika kwenye makalio. Hicho kitu anakwambia hawezi. Kwa Konde Boy anamkubaliki sana kwa masuala ya kuchukua wanawake wenye mashape, basi yuko vizuri. Ukiangalia of course wanawake wake wote asilimia kubwa ni wanawake ambao kidogo wamejaliwa wana shape. Ukiangalia Kajala, ukiangalia pia hata Sara pia alikuwa sio haba. Ukiangalia pia watu tofauti ambao kadeti nao Harmonize, wote kidogo walikuwa na vishundu, ila kwa Posh Queen unaambiwa ni baraa. Yaani Posh Queen ndo kama vile kasimamisha kwa wote ambao Harmonize kawahi kudate nao, basi Harmonize pamoja na Posh Queen, basi Posh Queen kawafunika wote. Sio mahips yale bana, sio mahips yale, ni balaa. Mtoto kakamilika kweli kweli, mtoto yuko safi, mtoto kawaka. Bwana, mimi ni mwongeaji sana, weka comment yako hapo chini, sio pita nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembelea channel hii pendwa 2gether Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kwa kugusa maandishi kwa subscribe hadi tutokea makengele kwa taarifa nyingi zaidi. Naitwa Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. See you once you see me.
The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna be, we're gonna be two hearts running wild. Our hearts